Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 4 ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile 13 mstari ule wa 26 hadi ule wa 33. Na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Yohane sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 6. Wapendwa katika Kristo, leo tutafakari jambo hili: ili nilipo mimi nanyi mwepo. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, ingawa upo uwezekano kabisa wa mtu yeyote kuupata wokovu na kuifikia mbingu kutokana na msukumo wa maisha yake yenye kuongozwa na dhamiri yake njema na hofu ya Mungu, hata kama hakuwahi kusikia habari njema za Kristo Yesu. Wewe na mimi tuliounganishwa na Kristo kwa sakramenti ya ubatizo, Kristo hubaki kuwa njia, kweli na uzima katika usahihi wake. Kwa wale ambao bado hawajafikiwa na habari njema ya wokovu, ila wanaishi kwa dhamiri zao njema, kanisa kupitia mamlaka yake fundishi magisterium linasema hivi juu ya wokovu wao. Mafundisho ya kanisa, hasa tunaposoma katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 847, inatufundisha juu ya dhamiri hai na safi, ambapo hata wale wasiomjua Kristo ndiyo ponya yao. Ukweli huu pia umefafanuliwa vizuri katika mafundisho ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Constitutio ya kichungaji juu ya kanisa katika ulimwengu wa leo, Gaudium et Spes, furaha na matumaini, inaelezea ukweli huu kama ifuatavyo: jambo hilo haliwahusu Wakristo tu, bali pia wanadamu wote wenye mapenzi mema ambao neema ya Mungu hufanya kazi mioyoni mwao kwa namna isiyoonekana. Maana Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote, na wito halisi wa binadamu ndio mmoja, ule wa kimungu. Kwa hiyo lazima tuwe na wazo kwamba Roho Mtakatifu anawajalia watu wote uwezekano wa kushiriki fumbo la Kipasaka kwa njia anayejua Mungu. Gaudium et Spes namba ile 22. Pamoja na ukweli huo, ikiwa wewe na mimi tumeunganishwa na Kristo kwa sakramenti ya ubatizo na kwa kuwa warithi wa ufalme wa Mungu, yatupasa kuishi ndani na katika Kristo. Hivyo ni wajibu wangu leo daima kumjua Kristo, kumpenda Kristo, kumtumikia kupitia wote wale walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Na mwisho ni yeye tu atakaye nihesabia haki mbele ya kiti chake cha uzima wa milele mbinguni. Masomo yetu ya leo yanafafanua kwa undani ukweli huu. Naomba sasa tusafiri pamoja. Wapendwa wana wa Mungu, ikiwa wewe ni mfuasi wa Kristo na Mungu aliye hai, katika maana ya kuziishi vyema na kwa uaminifu ahadi zako za ubatizo, ya kupasa kuelewa ukweli huu juu ya Kristo Yesu. Ukweli ni kwamba bila Kristo hatuwezi kufanya lolote, liwe dogo au kubwa. Kama Kristo ni mzabibu nasi tu matawi yake, twawezaje basi kushamiri na kupata uhai pasipo shina lenyewe? Kitendawili hiki kinateguliwa na Kristo mwenyewe, naye anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Injili Yohane ile sura ya 15 mstari ule wa 5. Ndugu yangu na mbatizwa mwenzangu, tunayesafiri sote katika tafakari hii, kwa weledi wako na yote uliyo nayo, swali ni hili: je, waweza kuifikia mbingu bila Kristo Yesu? Na kama vile haitoshi, Yesu anaenda mbali zaidi na kujifananisha yeye na mlango. Kristo tu ndiye mlango wa kufika huo upande wa pili, yaani mbingu. Na Yesu anatuambia hivi: amin, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu au kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari wa 7 na ule wa 9. Upekee wa Kristo kama ndiyo mlango sahihi umebebwa na maneno haya mazito ya Yesu. Naye anasema hivi: wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari wa 8. Maana yake ni kwamba kama wapo wakati fulani iliwezekana wachache kwa ujanja ujanja wao kupita au waliojitangazia na hata kujiinua kwamba wao ni milango, hawakuwa sahihi. Na hata leo kama wapo si milango au mlango sahihi. Habari njema kwa sasa ni kwamba yeye mwenyewe Yesu Kristo ndiye habari njema hiyo na ndiyo mlango sahihi na wa kweli. Kweli hii ndiyo anayoihubiri Paulo na wenzake pasipo shaka yote, wakimjua yule wanayemhubiri na kumtumikia, yaani Yesu Kristo. Ni kwa kumfahamu Kristo na kwa sababu yake tu, Mtume Paulo anasema kweli sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Matendo ya Mitume ile sura 13 mstari wa 26b. Ni wazi kabisa tena pasipo shaka yote, kama Wayahudi wangali mfahamu vizuri Kristo, wasingefanya waliofanya. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu aliyepata neema na kufikiwa na habari njema juu ya Kristo na wokovu wetu kuwa hai na shahidi wake. Ni katika ukweli wa jambo hili Paulo mtume anasisitiza, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yaliyosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Matendo ya Mitume ile sura 13 mstari wa 27. Hata pale walipokosa sababu ya msingi kuondoa uhai wa mwenye haki Yesu Kristo, Wayahudi walitunga uongo mwingine na kulazimisha kifo chake. Hivyo, ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Matendo ya Mitume sura ile 13 mstari wa 28. Ndugu yangu, kutokuona vizuri kwawezekana kunasababishwa na matatizo ya macho na hata upofu nyemelezi, na mwisho upofu wenyewe. Ila nachelea kusema kwamba upofu mbaya ni upofu wa ufahamu, yaani upofu wa kutokuona kitu kama kilivyo na badala yake wakiona kitu kile kama ulivyo wewe mwenyewe. Hivyo, kwa kufahamu udhaifu huu juu ya Wayahudi, Paulo anasema hivi juu ya Kristo: lakini Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele za watu. Matendo ya Mitume ile sura 13 mstari wa 30 hadi 31. Ndugu yangu, huwezi kumfahamu Kristo na kufikiwa na habari njema hii ya wokovu ukaendelea kukaa kimya na kuyafumbia macho yaliyo kinyume na wokovu huo aliyotupatia Kristo Yesu kwa gharama ya damu yake pale msalabani. Ule waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza mstari ule wa 18 hadi wa 19. Wewe na mimi yatupasa kufanya kitu kwa ajili ya Kristo Yesu. Yapo mengi ya kufanya kwa ajili ya Kristo, ila anza hapo hapo ulipo. Na swali elekezi ni hili: Ee Yesu na wokovu wangu, kwa mazingira yangu na hali yangu, naweza kukufanyia nini kwa ajili ya watu wako? Yesu Kristo aliye hai atakuongoza na utamfanyia mengi mazuri. Anza na yale madogo madogo na yaliyo chini ya uwezo wako. Hayo yaliyo madogo mara nyingi si rahisi kuonekana na wengi, ila hubeba neema na baraka kubwa sana. Kwa upande wake, Mtume Paulo hakukaa kimya, alifanya kitu kwa ajili ya Yesu. Na hapa anatoa ushuhuda huo na kutuambia, na sisi tunawahubiria habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 32 hadi ule 33. Hapana shaka yoyote kwamba msukumo wa maisha ya Mtume Paulo ulipata msingi imara katika fundisho hili la Mtume Petro kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipaswalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu Kristo. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12. Ufahamu huu, yaani Kristo ndiye kila kitu katika maisha yetu, ndio unaotupeleka kuyafahamu maneno ya Yesu katika Injili ya leo. Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Naye Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu Kristo ni njia kama ulivyo mlango pekee wa kufikia uzima wa milele. Na njia aliyoichukua au aliyoichagua Yesu ni msalaba. Kwa kuibeba misalaba yetu na kuchukuliana kindugu katika misalaba ya wenzetu kwa uaminifu na hofu ya Mungu, tunakutana naye Kristo katika hali na mazingira hayo. Yesu Kristo ni kweli, ni kweli halisi. Kweli hii tunakutana nayo katika neno lake, hasa pale tunapokuwa tayari kulisikiliza neno, kulipokea neno, kulitafakari neno, kulitafiti neno, kulishirikisha neno na mwisho kuwa shahidi wa neno. Na Yesu Kristo ni uzima halisi. Kristo ni uzima halisi tunaposhiriki Ekaristi Takatifu katika mastahili yake. Yesu anatuambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari ule wa 35. Ni katika kula chakula hiki, mwili na damu ya Yesu, Yesu anaahidi mambo mawili makuu. Moja ni ufufuko wa siku ya mwisho, naye anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anaye uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Injili ya Yohana ile sura 6 mstari wa 54. Na katika kula chakula hiki, mwili na damu yake Kristo, Kristo hukaa ndani yetu, naye anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari wa 56. Hata hivyo, Mtume Paulo anatupa angalizo la chakula hiki cha uzima, naye anasema, basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu yake. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 11 mstari wa 27. Yatupasa kuijongea meza ya Bwana tukiwa na mastahili ya kufanya hivyo, yaani usafi wa mwili na roho, yaani pasipo hatia yeyote. Zaidi hapo ni kuikufuru meza ya Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, kwa kupitia sakramenti ya kitubio tunapatanishwa tena na Kristo kutoka katika hatia zetu. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18.
Hakuna sababu ya kufa moyo pale ambapo mambo huenda ndivyo sivyo. Mungu aliye upendo na huruma huanza nasi pale tunapokuwa tayari kufanya hivyo. Hivyo ndani na katika Kristo hakuna sababu ya kuwa na hofu. Tumwamini Kristo na tuziamini kazi zake na hasa kupitia sakramenti zake. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu. Tunasoma ile Mwinjili Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa kwanza. Ndani na katika Kristo kuna utulivu wa kweli, naye ameshatuandalia makao ya milele. Duniani hapa, ndugu yangu, tunapita tu. Ulimwenguni hapa ni sehemu ya maandalizi ya huo umilele. Mbinguni ndipo kwenye nafasi ya kila mmoja wetu, na ndiyo makao ya milele. Na Yesu anatuambia, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari wa pili. Lengo la Kristo ni kumpata kila mmoja wetu. Hili ndilo pia lengo msingi la kanisa. Lilipo kanisa katika maana ya mwili wa Kristo, nasi tukiwa viungo vyake, kanisa huwa sakramenti ya wokovu kwa sababu Kristo yu hai mahali hapo. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari wa 3. Ndugu yangu, je, huu kiungo hai cha mwili wa Kristo, yaani kanisa? Je, mzaburi anatuambia nini kuhusu mali zilizopo ulimwenguni hapa? Sikiliza. Zaburi anasema, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka kumfuata. Zaburi ile 49 mstari wa 16 hadi ule wa 17. Tumsifu Yesu Kristo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mwinjili Yohane ile sura ya 14 mstari wa kwanza. Tuombe. Ee Yesu mwema na hai, nifanye kiungo hai cha mwili wako ili nisiwe sababu ya kupooza kwa kanisa pale nilipo. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema, lakini usiache kushare habari hii, kulike habari hii, kusubscribe habari hii na vile vile kucomment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.